Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Moja kati ya habari ambazo zimeendelea kushika headline hii ambayo inamhusisha msanii kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, hapa namzungumzia Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize hivi karibuni ameachia wimbo wake wa Mdomo ambao ameshirikiana na Ibra, msanii kutoka kwenye recording label yake ya Konde Gang. Sasa kitu ambacho kimewashangaza wengi ni kuhusiana na wimbo huo kupata views zaidi ya 1,300,000 kwa sekunde 30 peke yake. Hii imezua taharuki tofauti tofauti na kwa watu tofauti tofauti. Watu wengi wamehusisha tukio hili hapa la Harmonize kupata views nyingi sana kwenye mtandao wake wa YouTube kwa muda mchache na ununuzi wa views. Sasa nikaona isiwe tabu, lakini pia isiwe kesi kubwa sana, nije na ufafanuzi wa swala zima la kununua views. Kwanza kwenye YouTube kwenye kuupload video kuna njia tatu ambazo huwa zinatumika. Njia ya kwanza ni kuiweka video kuwa public, lakini njia ya pili ni kuiweka video kuwa unlisted, lakini njia ya tatu ni kuiweka video kuwa private. Nikianza na njia ya kwanza kabisa ambayo ni kuiweka video kuwa public, ina maana ukiupload video yako na kuiweka kuwa public, ina maana tayari unaiweka unaisambaza. Ukishai upload ina maana watu wengi wanakuwa na uwezo wa kuiona hiyo video, hata wakiingia wakisearch YouTube wanaiona, wanaikuta iko kwenye channel yako. So lakini pia kadri ambavyo watu wanavyoendelea kuitazama ndivyo ambavyo views zinaendelea kuwa nyingi na ndivyo ambavyo inahesabu. Sasa hiyo ni njia ya kuweka public, ndio ambayo Harmonize ameifanya na kuweza kupata views nyingi zaidi ya 1,300,000 kwa sekunde kadhaa peke yake. Njia ya pili ni unlisted. Hii njia unaweza kuupload video yako kwa YouTube, lakini kama utaiweka unlisted ina maana itakuwa kwenye list ya video zako, lakini mtu pekee ambaye utakuwa unaweza kuiaccess ni kwamba ni wewe peke yake, lakini pia kama utamtumia mtu mwingine linki ya ile video, naye pia anaweza kuitazama. Hivyo kwa mtu mwingine ambaye hana link ya video ambayo umeiupload, ina maana hataweza kuiona, hata akiingia kwenye channel yako hawezi kuiona kabisa, kwa sababu itakuwepo haipo kwenye listi ya video ambazo zinapatikana kwenye channel yako. Ila ukishai upload na kuiweka unlisted, unaweza kuwatumia watu tofauti tofauti link ya ile video na wakawa na uwezo wa kuitazama. Yani kwa mfano mimi nikiupload video kupitia Bina Online TV, then nikaiweka unlisted, nikakutumia wewe mtazamaji link ya hiyo video, ina maana wewe unaweza kuiona. Kwa nini? Kwa sababu nimekutumia link lakini video inakuwa haipo kwenye list. So hii ndio njia ya pili ambayo inaitwa unlisted. Lakini pia kwenye njia hii ya unlisted ni kwamba views ambazo watu wataitazama ambao utaamua kushare nao link ya video ile, itakuwa inahesabu views. Yani kwa mfano nikiwatumia watu watano, basi wale watu watano watahesabika views, ijapokuwa video itakuwa haipo kwenye list ya video zangu mimi ambao nimezi upload. So watu pekee ambao wanaweza kuiona hiyo video ni wale ambao nimewatumia link. Hiyo ni njia ya unlisted. Lakini kuna njia ya tatu ya kuiweka video public, sorry, ya kuiweka video private. Unapoweka video private, ina maana mtu ambaye mwenye access ya kuiona video hiyo ni wewe peke yake ambaye unamiliki hiyo channel, kwa sababu mtu mwingine hawezi kuiona. So hata nikikutumia link mimi nikiupload video ambayo nimeiweka private, nikakutumia wewe link, ina maana hautaweza kuiona na hautaweza kuitazama kwa sababu unakuwa hauna access ya channel yangu. So kama wewe una access ya channel yangu, ina maana unaweza kuitazama video hiyo. Views zinakuwa hazihesabiki kwa sababu inakuwa ni kama mimi na preview video kupitia kwenye channel yangu kuweza kuangalia labda ina mapungufu ya aina yoyote. So kwa mtu mwingine yoyote ambaye hana access ya na channel yangu, ina maana video nikiweka public, ye hawezi kabisa kufanyaje kuiona hiyo video. So hizo ni njia ambazo unaweza kuupload video yako ama unaweza kuiweka video yako YouTube, lakini njia pekee ambazo zinaweza kuhesabu views ni njia ya unlisted, lakini pia ni njia ya public. Hizo njia mbili peke yake ndio unaweza ukaupload na ukashare na watu, ndivyo na views zikazidi Kuhesabiwa. Sasa kwa Harmonize kuweza kufikisha views milioni 1.8 kwa sekunde 30, ni kitu ambacho naona ni kitu ambacho hakiwezekani. Je, video hii hapa aliweka kwa muda gani kwenye YouTube? Anaweza kuwa access na watu wengi kiasi hicho kuweza kufikisha views milioni 1.3 kwa muda huu ambao ameupload? Unaweza kuona kiharaka haraka ni kwamba kama atakuwa ametumia njia ambazo nimekutajia ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini unajua siku hizi bana, kuna site ambazo zinauza views, kuna site ambazo unaenda unanunua views, views 1,000, views 100,000, views milioni, views milioni 2 au milioni 3. Una ni hela yako tu pale unaweka, alafu then wao wanakuuzia zile views. Nadhani watu wengi wanaifahamu hii njia kama robotic. So hii ni njia ya kununua views, lakini watu wengi tunajua kwamba preview zote zinafanyika ki robotic. Sasa unaweza kuona Harmonize kwamba ameweza kupata views zaidi ya milioni 1 kwa muda mchache zaidi, japokuwa kuna screenshot nyingi ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna zingine zina dakika 3, kuna zingine dakika 5, kuna zingine dakika 10, kuna zingine dakika 8, kuna zingine dakika 7. So hii ya kwetu ni ya mapema kabisa kwa sababu ni ya sekunde 38, unaweza kuona. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kutokana na hii screenshot zote kuwa na muda tofauti, ina maana moja hatujaona views wakiongezeka kutoka milioni 1.3. Ina maana kama ingekuwa ni issue ya ukweli na hajanunua views, ina maana views ungekuwa ukirefresh wanaongezeka kila baada ya muda, unakuta labda milioni 1.4, milioni 1.5, lakini kwa huu muda ambao Harmonize ameweza kuupload video yake ni kwamba views zimeendelea kubaki pale pale. Ina maana hata kama uta refresh hakuna views ambazo zinaonekana kubadilika ama hakuna views ambazo zinaonekana kuongezeka. Unaweza kuona kwamba huenda msanii Harmonize ameweza kutumia robotic views. Lakini tuje sasa kuangalia ukubwa wa msanii Harmonize. Je, nini ambacho anajaribu kuwaonyesha watu? Nini ambacho anajaribu kuprove kwa watu? Kwa sababu tunafahamu kwamba ni msanii mkubwa na ni msanii ambao anaweza kupata hizi views hata kwa ndani ya siku moja ama siku mbili au siku tatu, anaweza kufikisha views yao milioni 1. So unaweza kuona kwamba kitu gani ambacho yeye mwenyewe anataka kuprove mbele za watu, kwa sababu kwa ukubwa ambao alionao tunaamini ukubwa wake ni msanii mkubwa, hivyo kuweza kuprove kwamba kuendelea kutuonyesha kwamba anaweza kupata views nyingi kwa muda mchache, hii huenda ikawa sio sawa kwake na huenda ikawa inamshusha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwa ukubwa ambao ako nao kupata views milioni 1 ni kitu cha kawaida kutokana na fan base ambayo yuko nayo. Tunafahamu Harmonize ni msanii mkubwa, ina maana ukilisti wasanii watatu Bongo ama wasanii wanne, ina maana yeye atakuwemo kwenye hiyo list na atakuwa kwenye namba za juu kabisa. Tunafahamu kwamba ameweza kufanya project kubwa, collaboration kubwa, hivyo kwa ukubwa ambao yuko nao Harmonize, ina maana moja kwa moja yeye kutumia njia ya robotic imekuwa ni vitu ambavyo viwili tofauti. Licha ya kwamba watu wengi wameweza kumshtumu na vitu kama hivyo, lakini yeye ameonyesha kutojali hisia za watu juu yake, yeye anaamua kufanya kile ambacho anaona kinampendeza. Tuandikie kwenye comment hapo chini nini ambacho unafikiria. Je, ni sawa kwa wasanii wakubwa kuendelea kununua views ama inabidi ifike wakati ubadilike, kila mtu aweze kupambana na hali yake? Tuandikie kwenye comment hapo. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CO kutoka Bin Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.